Ubadhirifu wa fedha kiasi cha 1,650,000 hivi, na vikao mbalimbali vimekuwa vimekaa, lakini huyu mtumishi kamati ya fedha ilitoa ushauri wake, lakini na baraza limetoa ushauri kwamba huyu mtumishi apewe adhabu ya kushushwa cheo chake. Issues alikuwa weo awe veo, na nafasi yake inapokuwa veo asipewe kituo, arudishwe hapa makao makuu ya halmashauri, apangiwe kazi ambayo itakuwa haihusiani na fedha, kwa sababu inaonekana ana allergy sasa na fedha. Kwa hiyo hilo kamati tumeamua hivyo, na naomba mkurugenzi ulitekeleze hivyo. Kisha arudisha fedha, lakini baada ya kurudisha fedha cheo chake alichokuwa cha weo arudishwe awe veo na apangiwe kazi nyingine hapa makao makuu. Ishu nyingine ilikuwa ni ya Edwin Kigoda. Edwin Kigoda alikuwa mtumishi wa idara ya fedha, alifanya ubadhirifu wa fedha 37,960,000. Fedha hizo, jambo hili tulipeleka mahakamani na alifungwa miezi 6, na hukumu ya mahakama ikasema huyu mtu anatakiwa azilipe hizo fedha, hasa baada ya kuwa ametumikia hicho kifungo cha miezi 6 ambacho amemaliza. Kwa hiyo kama kamati tumesema kwa kuwa huyu ni mbadhirifu wa fedha nyingi za halmashauri, tunaomba hizi fedha zirudishwe zote 37,960,000 na afukuzwe kazi. Mtumishi mwingine anaitwa Mbaraka Muhammad. Huyu alifanya ubadhirifu kata ya Usuka kwa kula fedha za wananchi za ujenzi wa sekondari kama shilingi 200,000. Lakini baadaye amekuja kula shilingi 60,000 ambazo nimeambiwa kwamba mlezi wa kata amemlipia. Amefanya ubadhirifu wa fedha za vitambulisho vya wajasiriamali za Mheshimiwa Rais shilingi 60,000. Kwa hiyo mlezi wa kata mle amebanwa, amezirudisha. Lakini pia mtumishi huyu kosa lake ni shilingi 200,000, lakini na yeye ana utoro kazini, hayupo zaidi ya siku 5 na bila taarifa ya mwajiri wake. Kwa hiyo na yeye tumesema fedha hizi atafutwe kama stahili zake kwa afisa utumishi zipo, aje azirudishe hizo 200,000, lakini pia na yeye afukuzwe kazi kwa sababu amekiuka ile ya kutokuwepo kazini zaidi ya siku 5. Jambo lingine lilokuja lilikuwa ni wakuu wa idara, swala la kuthibitishwa wakuu wa idara watano. Yuko mkuu wa idara Mlokozi Kisheni ambaye ni mweka hazina cheo chake, yuko Fedi Muhanze Yona afisa elimu msingi, yuko Karistus Tiaka mkuu wa kitengo cha manunuzi, yuko Naila na Mbiopio mkuu wa idara ya ardhi na maliasili, na yuko Yusta Mwambembe mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii. Hawa walikuwa wamepita kwenye mchakato mbalimbali ya kuwa wakuu wa idara. Sasa walipitishwa kwenye kamati ya fedha, kamati ya fedha iliyaongea, lakini pia kwenye kamati ya baraza la madiwani baada ya kuwa tumejigeuza, na wenyewe wamepita, wametoa ushauri wao. Wote watano tumeridhia kwamba wathibitishwe kazini kwenye vyeo vyao vya ukuu wa idara. Asanteni sana. Na baada ya hapo mkurugenzi aliniambia nifanye yote mawili. Niseme nitumie nafasi hii, waheshimiwa wajumbe wa baraza la madiwani na wote tuliopo humu, kuwashukuruni sana kwa ushiriki wenu kwenye kikao hiki. Hakika tumeyajadili mengi, tumeweka maazimio mengi na tumekwenda vizuri kweli kweli. Nikushukuru mkuu wa wilaya kwa kushiriki kikao na kamati yako ya ulinzi na usalama, lakini kwa kutoa maelekezo mengi na ushauri mwingi ambao na uhakika unakwenda kutuletea maendeleo kwenye halmashauri yetu. Waheshimiwa madiwani, tumefanya kazi kubwa, lakini niwaombe sana tuendelee kufanya kazi hizo kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye halmashauri yetu.